Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kwanza kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa muongozo aliotupa tukasimamia pamoja na wizara husika pamoja na mamlaka chombo chetu hichi kinachosimamia michezo ZFF, kwa pamoja miongozo hili ndiyo leo imetufikisha hapa. Vilabu vyetu hivi, ligi imemalizika, lakini alhamdulillah mambo yamekwenda vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia kuipongeza sana wizara inayoshughulikia michezo chini ya Waziri Mheshimiwa Tabia. Amekuwa mstari wa mbele sana kupambana na changamoto mbalimbali. Na mimi nilikuwa shahidi, manake alikuwa akikwama kule anakuja ofisini kwangu. Lakini niseme Mheshimiwa Spika, kwa kweli niseme ukweli kwamba wamefanya kazi nzuri sana. Lakini pia tuna chombo chetu ambacho kinasimamia mpira hapa Zanzibar, ZFF. Yuko rais wake, nadhani yuko hapa. Naomba asimame ndugu yangu hapa. Pamoja na katibu mkuu, pamoja na wajumbe wa bodi ya ligi na watendaji wao wote, kama wapo naomba wasimame. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, hawa wamefanya kazi nzuri sana. Wamekutana na changamoto nyingi na kulikuwa na maneno mengi ya kuwavunja moyo, lakini wamepambana, wameamua kusimamia mchezo wa mpira Zanzibar na kurudi kwenye hadhi yake. Na mimi naamini kwa mwanzo huu ambao wameanza, nadhani rais toka ameingia pale mwaka mmoja tu sasa hivi, wamejifunza vitu vingi, wataweza kusimamia vizuri, kurekebisha zile kasoro zilizojitokeza, ili hapa tulipofika sasa tuweze kwenda vizuri zaidi. Naomba sana waheshimiwa wajumbe na Mheshimiwa Spika, niliombe baraza lako tukufu tuwape mashirikiano, tusaidie pale ambapo panastahiki kusaidiwa, tuwashauri pale ambapo panastahiki kushauriwa, na tuwaelekeze pale ambapo wanastahiki kuelekezwa. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha Zanzibar inarudi katika hadhi yake kwenye michezo. Mheshimiwa Spika, Zanzibar tukiitumia vizuri ina hazina kubwa sana, ina vijana wenye vipaji, na hata hao wenzetu huko upande wa pili, hizo furaha nyingi unazoziona mara nyingi zinaletwa na watu kutoka Zanzibar. Wanaandikwa kwenye magazeti sana, lakini majina unaoyakuta pale yanaleta furaha. Basi ni majina yanatoka Zanzibar, asili yao ni hawa. Kwa hiyo nimesema Mheshimiwa, leo kabla hatujaakhirisha baraza hili, wenzetu hawa Tuwaite na tuwape heshima yao. Maana mara nyingi, Mheshimiwa Spika, hapa kwetu zile sifa zinakuja kusomwa ukishakufa. Pale kaburini ambaye Mheshimiwa Issa Gafu soma wasifu wa mtu, unaambiwa alikuwa mtendaji mzuri, alikuwa hodari na vitu vingine. Lakini wai tusimpe moyo wakati yuko hai mwenyewe. Ni imani yangu Mheshimiwa, hii itawapa moyo, na sasa na wao wataona tumeitwa Baraza la Wawakilishi, serikali imeappreciate juhudi yetu, hawatarudi nyuma, watasonga mbele. Lakini Mheshimiwa Spika, mafanikio yote hayo kulikuwa na watu wengi ambao wamejitolea jambo hili. Wenzetu wa PBZ wameidhamini ligi yote ya Zanzibar, tunawashukuru sana. Lakini wenzetu wa Azam Mheshimiwa Spika, hawa tutawapa shukurani maalum serikali. Wako na wengine wengi, wote tunaheshimu michango yao. Nimewataja hawa wawili, sina maana kwamba wale wengine siwatambui, na watambua wote Mheshimiwa Spika, lakini ni wengi, nisingeweza kuwataja mmoja mmoja. Lakini kwa kweli michango yao tunaiheshimu. Leo ligi ya Zanzibar kama ambavyo unaangalia ligi ya NBC kule bara, basi na hapa unaangalia ligi ya PBZ kupitia Azam Media. Na hii imetupa heshima kubwa sana. Ligi yetu ya Zanzibar inaonekana maeneo mengi, na hii ni fursa kwa vijana wetu sasa kujitangaza. Mheshimiwa Spika, nimeona niyafanye haya kwa kuendelea kuwaheshimisha Wazanzibari. Sizuii wale wengine ambao tutapongeza kule kwingine ruksa, lakini leo kwenye baraza hili nimesema leo ni KMKM na Kipanga.